Wenzangu wamesema ukitaka kuweka gesi leo kwenye vile vituo viwili vya Dar es Salaam unaenda saa 9 usiku. Tumefika pale saa 8, saa 5, watu wanaongea kutuelimisha. Wale watu waliopanga foleni wanasema hivi, hawa ni wabunge au ni kina nani? Wamekuja kufanya nini? Hatuna shida ya wabunge, tunataka gesi. Masaa 9 mtu anakaa kwenye foleni kwenda kujaza gesi. Sasa mimi nashauri Mheshimiwa Spika, kitu kizuri huwa kinaanzia kwenye serikali, na ukiangalia masharti, yani wale wale wenye sheri wale wale ndo watengeneza mfumo. Hii mifumo inaweza kutengenezwa na mtu yoyote, kwa sababu hakuna kitu kigeni. Kwa mimi genius niliangalia mara moja tu, hata ukinipa gari lako leo na kuundia tu. Sasa masharti yamewekwa kwenye kituo, bei anapanga yeye na bei ya gesi yeye, kutengeneza mfumo yeye. Kitu kizuri ambacho nilijifunza Mheshimiwa Mwenyekiti, gari kama V8 kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma, ukitumia mafuta utatumia kama shilingi 500,000, lakini ukitumia gesi utatumia shilingi 40, 40,000 na 94,000 kwenda na kurudi. Sasa kwa sababu tunahangaika na Mr. Kichere sana kwenye matumizi mabovu ya serikalini, ninashauri Mheshimiwa Spika, ma V8 yote ya mawaziri tuyafunge mfumo wa gesi, kwa sababu kwanza sasa hivi muda mwingi mko Dar, mko Dodoma. Sasa kwa kubana matumizi, tukiwapiga yale mamitungi kule nyuma, msafiri hata kila wiki kwenda mara tatu, serikali itakuwa imesave kutoka 480,000 mpaka 97,000 kwenda na kurudi, na ya gesi mtakuwa na uhitaji kwa sababu ya zile ruti zenu. Mheshimiwa, kengele ya pili Mheshimiwa.
Ya pili. Asante sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, naunga mkono hoja.
Asante sana.